Bana, ndugu mwana michezo, hivi hii tunaweza kusema ni kasi ya namna gani ambayo imeweza kuionyesha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo wameweza kushinda magoli 8 au kuweza kupata magoli 8 dhidi ya timu ya El Gouna ya huko Misri, ambapo sasa hivi Simba Sports Club wakiwa katika pre-season yao huko Misri na wakiendelea kucheza na timu mbalimbali ili kuweza kujiandaa na mashindano ya kombe la mabingwa barani Afrika, lakini vile mashindano mengine ya ligi za hapa Tanzania, NBC Premier League pamoja na ligi zinginezo, wakiweza kujiandaa wakiwa huko Misri na wakiweza kucheza na timu kubwa kubwa ili kuweza kuona namna gani ambapo maandalizi yao yanazidi kuwa vizuri. Na moja kwa moja siku hii ya leo, ndugu wana michezo, kila kinachoendelea huko Misri sisi ni kawaida yetu kuweza kusogezea, na tumeweza kusogezea ni namna gani wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kufanya umafia dhidi ya timu ya El Gouna ya huko Misri kwa kuweza kushinda magoli 8-0, magoli ambayo ni hatari kweli kweli, magoli ambayo ni viwango, magoli ambayo ni ya kisuperstar kweli kweli, na wachezaji wao ambao wameweza kufunga ni wale wale ambao watakuja kusumbua katika ligi ya hapa Tanzania, ambao ni wachezaji wamekuwa wakiangaliwa sana kwa jicho la tatu kuona je watafanya kitu gani kutokana na jinsi sajili zao zilivyotigisa nchi, lakini vile vile zilivyoongelewa sana na wapinzani wao Young Africans, na mwisho wa siku tunaanza kuona matunda yao ikiwa tu ni katika pre-season na ikiwa ni katika mechi za kirafiki wanafanya uwezo wa namna hii, yani wanafanya mambo makubwa namna hii. Je, ikiwa ni mechi ligi sasa wameingia kwenye ligi kombe la mabingwa huko, tunatamani tuweze kuwashuhudia watafanya kitu gani, lakini vile vile ligi ya NBC hapa tunatamani kuona watafanya kitu gani. Moja kwa moja, ndugu wana michezo, sisi kawaida yetu kuweza kusogezea na moja kwa moja tuweze kukuonyesha au kuweza kufahamisha ni kitu gani ambacho kimeweza kuendelea huko Misri wakati mchezo huo ukiendelea, lakini vile vile baada ya Simba Sports Club kuweza kushinda magoli 8-0 dhidi ya timu hiyo ya El Gouna. Na tukumbuke kwamba timu hii ya El Gouna si timu ndogo, ni timu kubwa, kwa sababu tusione kwamba magoli 8 tukajua labda ni timu ndogo sana, ni timu ya kawaida tu. Ni timu kubwa sana ambapo ipo katika ligi ya Egyptian Premier League ya huko Misri huko, ikiwa katika nafasi ya 15 na ligi ndio ikiwa imeanza kabisa na ikiwa haijacheza mchezo hata mmoja. Ni timu ambayo iko vizuri, ni timu ambayo inawakilisha mashindano mbalimbali na ni timu ambayo ina wachezaji bora na wamefanya sajili za kibabe kweli kweli, lakini Simba Sports Club wameweza kuwakalisha ikiwa ni mechi ya kirafiki na wakiwa wanaendeleza pre-season yao, lakini kwamba wameonyesha ubora mkubwa sana katika mchezo huu na moja kwa moja wameweza kupata ushindi wa mabao 8-0. Hebu ona ni namna gani wachezaji wa Simba Sports Club walivyokuwa na uwezo kushindana na hii timu. Ni timu ukiweza kuifuatilia utapata kuona na utaona wachezaji wao ambao wameweza kuwasajili katika msimu huu, lakini vile walionao ni wachezaji ambao wana viwango vikubwa na ni bora kweli kweli, ambapo huwezi ukalinganisha na wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini kutokana na kiwango ambacho wameonyesha wachezaji wa Simba Sports Club na uwezo mkubwa walioweza kuonyesha, moja kwa moja tunapata kuona kwamba sasa hivi Simba Sports Club amefanya sajili ya kibabe na anahitaji kuweza kupata makombe, na kwa hali hii inavyoweza kuonekana, basi patakuwa kuna mchezo mgumu sana pale tutakapokutana Simba Sports Club pamoja na watani wao Young Africans. Tofauti tulivyofikiria, tofauti tulivyoweza kuona hapa katikati karibia miaka miwili mitatu, Simba Sports Club akiweza kupoteza mbele ya Young Africans katika msimu huu unaoenda kuanza 2025-26, basi tutegemee kuona mambo makubwa sana na Young Africans akiweza kulia kutokana na maandalizi waweza kuyafanya Simba Sports Club, lakini vile vile kutokana na ubora huu uliweza kuonekana katika mchezo huu. Hatujajua pia wapinzani wao na wenyewe watakuwaje huko, kwa sababu na wenyewe wamefanya sajili, lakini kwa macho ukiweza kutazama, ukiweza kuangalia uwezo, lakini vile ukiweza kutazama mchezo huu utapata kugundua kwamba Simba Sports Club kuna kitu ambacho wanachokihitaji na wachezaji walioweza kuwasajili ni wachezaji ambao ni hatari kweli kweli. Katika wachezaji ambao waliweza kutupia, Jonathan Sowah kama kawaida ameweza kutupia, na tulipata kuona mechi ya kirafiki hapo juzi pia aliweza kutupia hat-trick, lakini vile vile tulipata kumuona Elie Mpanzu naye akiweza kutupia, lakini vile vile tumepata kuona wachezaji wengi sana Kante akiweza kutupia, lakini vile vile Bajaber, Mohamed Bajaber huyu naye ameweza kutupia. Kwa hiyo ni wachezaji takribani wapya wapya tu wameweza kutupia, wachezaji wachache sana ambao waliokuwepo wameweza kutupia, lakini wengi ni wapya ambao wameweza kuonyesha kiwango kikubwa na kuweza kuonyesha mambo mazuri uwanjani na kuweza kufanikisha Simba Sports Club kuweza kupata ushindi wa mabao 8-0 dhidi ya timu hiyo ya El Gouna ya huko nchini Misri. Ndugu wana michezo, wewe unasema nini? Unaona nini katika kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Je, msimu huu unaoenda kuanza unaona kitu gani na unategemea nini? Simba Sports Club anaweza kuwa namba moja, anaweza kuchukua ligi au anaweza kuchukua kombe la NBC Premier League? Lakini je, vile vile katika kombe la mabingwa barani Afrika unamwona Simba kufika katika hatua gani mpaka sasa hivi wakiwa tayari wameshapangiwa na timu fulani huko kutoka huko Botswana ambapo wanaenda kukutana katika hatua ya awali. Lakini vile vile watani wao na wenyewe wamefanya sajili ya kibabe, wamefanya sajili kubwa sana na tayari na wenyewe washajua timu gani ambao wanaenda kukutana nayo ambao ni timu kutoka huko Angola. Je, unaona nini katika hili? Toa comment yako hapo chini. Lakini vile vile kama mara kwanza tunajiunga nasi, basi usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe yaliyo chini ya video hii. Lakini vile vile usisahau kubonyeza alama kengele hapo ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Asante sana, sisi hatuna la ziada, ni taarifa fupi ambayo tumekusogezea kuhusiana na pre-season ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambayo inaendelea huko nchini Misri na kile ambacho wanaendelea kukifanya huko nchini Misri, wakiendelea kucheza mechi mbalimbali na timu mbalimbali za huko Misri ili kuweza kuona namna gani ambapo wanajiandaa kuhusiana na mashindano haya yanaenda kuanza katika michuano mbalimbali. Dondosha komenti yako hapo chini, usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutakia siku njema, sisi hatuna la ziada.